Unasemaje kuhusu kuiga maisha ya watu maarufu wasiokuwa Waislamu au wasiokuwa na dini kwa ujumla wake? Kuhusu kuiga maisha ya watu maarufu kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, huu umaarufu mtu kaupataje? Kwa sababu inawezekana mtu kapata umaarufu kupitia pesa ambazo sio haramu. Ukitaka kuiga maisha yake, maana yake atakushawishi pia kupitia njia alizozitumia yeye kufanikiwa yale ambayo unayaona yeye amefanikiwa. Huo ni mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo wa pili specifically kwa Waislamu, Waislamu kiigizo chema imekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kimsingi amekuja kutimiza ndoto za watu wote duniani pasina kujali dini zao. Na Qur'ani pia imesisitiza na imesema hilo kwamba kwa hakika hatukutuma wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo ili tuweze kutimiza ndoto zetu sisi na ili watu waweze kufikia manufaa, na si msingi sana watu kuiga maisha ya watu maarufu ambao msingi wa utafutaji wao haukuwa mzuri kihistoria. Lakini unaweza kaenda mbali kidogo ukasema kama kuna mtu alifanikiwa kwa kufuata njia ambazo ni nzuri, waweza kumuiga na aweza kuwa ni kiigizo chema kwako.